Zilianza kupostiwa baadhi ya picha na mastaa mbalimbali Tanzania wakimtakia pole moja kati ya rapa kutoka kundi la OMG anaitwa Conboi. Mastaa mbalimbali walimuishi kama kumpa pole kwamba pole kwa ambao umekukuta. Mwisho wa siku taarifa sahihi ni kwamba nani kafariki ilikuwa bado haijajulikana. Sasa leo exclusive Conboi Nelson Munema wanabonga. Hii ilikuwa ni baada ya ile show pale High Spirit Posta Dar es Salaam. Nelson Munema akamvuta chemba Conboi na kupiga story mbili tatu kwamba walikuwa wanamposti, nini kilitokea. Conboi anabonga kwamba ni msiba wa girlfriend wake ambao walikuwa wameishi kwa muda mrefu, akawa kama mke wake wa ndoa.
Actually nilipata matatizo, nilifiwa na girlfriend wangu ambaye yani tuseme ndo alikuwa ndo pekee, yani girlfriend pekee, yani toka nafahamiana naye ni kama miaka 6 au 5 hivi. Kwa hiyo alikuwa ushanielewa kwamba kwao namfahamu na kwetu anafahamika, rafiki zangu, yani tushashauriana vitu vingi, tushapanga mambo mengi, tushagombana, tusharudiana, ni vitu vingi vishatokea, najua. Kwa hiyo alikuwa yule main girl, unajua. Lakini mwisho wa siku unajua haya maisha na Mungu ndo anapanga kila kitu. Tulimpenda, sema Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, amefariki sasa hivi ana kama wiki ya pili.
Alifariki kwa ugonjwa gani?
Alikuwa anasumbuliwa na sickle cell, yani alizaliwa na sickle cell. Na too bad alikuwa amebakiza miaka miwili tu afike 23. Umeona, afu inasemekana ukifika 23 inakuwa nguvu ya sickle cell katika mwili inakuwa inapungua. Kwa hiyo unaweza ukamanage yale maumivu nini na vitu kama hivyo, ikawa sio riski tena kwamba unaweza ukafa pengine au nini. Lakini mwaka wake wa mwisho alikuwa anasumbuliwa sumbuliwa sana, yani nilikuwa napata naye shida sana. Sometime hata tuko hotelini tumepanga tukapumzike siku mbili wiki, katikati tu anazidiwa, unajua zile anazidiwa, nampeleka hospitali mwenyewe, yani anazidiwa kabisa hadi anabadilika macho. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba alikuwa imemshika kiasi gani, unajua siku yake imefika, Mwenyezi Mungu maandiko ametimia, si unajua ameondoka. Tunatakiwa tumshukuru tu Mungu kwa sababu it hurts too much sana, yani inauma sana, lakini huwezi kufanya chochote, si binadamu tu, mwisho wa siku hatupangi chochote.